Mnajua sisi kama waumini au kama wanajamii tunajenga nyumba nzuri sana za kwetu za kuishi, au sio? Lakini wakati mwingine zikifika nyakati kama hizi wa kujenga nyumba za Bwana, huwa tunakosa nafasi ya kuweza kushiriki. Nimesikia hapa, inawezekana pia imetokea kwamba kuna watu wamepata udhuru wa hapa na pale, lakini kuna umuhimu mkubwa sana, manake watu wote tunaishi kwa imani. Tunajua kuna maisha baada ya hapa duniani, na zaidi ya yote maisha hayo ambayo tunatoka zaidi ya hapa duniani ni njia tunayopitia, ni hii ambayo tuko nayo leo. Jukumu tulionao leo ni kujenga nyumba ya nani? Nyumba ya Mungu. Kwa hiyo najua changamoto ni nyingi na kipindi hiki ni kigumu kidogo kwa sababu ya mazingira, lakini siamini kwamba swala hili litaishia hapa kwetu sisi peke yake. Ni lazima mmoja mmoja, kwa nafasi ulionayo, kwa kiwango ulichonacho, ushiriki kuweza kujenga nyumba ya Bwana. Ukitoa shilingi 100, ukitoa shilingi 1000, ukitoa shilingi 100,000, utabarikiwa zaidi. Tunaamini hivyo. Kwa hiyo isiwe tu kwamba wageni walioalikwa hapa basi wao ndio wataijenga hii nyumba. Hii nyumba ni ya kwetu sisi sote, uwe Muislamu, uwe Mkristo, sababu tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja tu, au sio? Mwenyezi Mungu ni mmoja. Kwa hiyo lolote tunalifanya hapa tunatengeneza baraka za hapo baadaye. Kwa hiyo swala hili lisiwe la wageni waalikwa peke yake, liwe la kwetu sisi sote. Tunajua kwamba huku tulipo, pamoja na kwamba tumesikia kamati imetoa mchango wake. Sasa sijui kama hiyo pesa ni za kamati peke yake au na sisi waumini wengine tumeshiriki kwenye hilo. Kwa nataka niwatie moyo ndugu zangu waumini, swala hili lisiwe la kamati, lisiwe la wageni waalikwa, liwe la kwetu sisi sote, maana tunaamini kwamba kupitia jambo hili ndio tunapata baraka. Takbiri. Wakati napata mwaliko huu wa kuja hapa, niliongea na ndugu yangu shehe wa wilaya, nikamwambia pamoja na mambo mengine ningependa kuleta jambo. Maana tunajua ndugu zangu Waislamu mpo katika kipindi cha mfungo wa Ramadhani, na katika kipindi hichi kuna jambo ambalo huwa ni la muhimu kwetu sisi ambalo inategemea, maana wakati mwingine watu huwa wanazikosaga hizi nafasi. Basi nikaamua kuchukua tende box 5 ambazo zitakuwa zinagaiwa kwa waumini. Nimesikia pia jengo letu hili na kiliangalia hili jengo ni zuri sana na litajengwa na sisi waumini wa Kiislamu na waumini wa Kikristo kwa kushirikiana. Hili jengo litajengwa na sisi wana Tarime. Hao ambao wanatoka mbali hao tusiwategemee sana. Mgeni rasmi, jengo hili litajengwa na sisi wana Tarime. Na kwa namna na structure ya jengo hili lilivyo, likikaa pale mjini linaleta mandhari nzuri, na angalau kidogo mji wetu Tarime ufanye nini, utabadilika kidogo. Kwa hiyo mimi na familia yangu nilisema nitachangia shilingi milioni 1 kwa ajili ya ujenzi wa jengo hili, lakini siku nimesikia hapa mmesema mnafanya harambee siku nyingine tena, ambayo ni siku ya Idi.
Siku ya Idi, siku ya Idi.
Siku ya Idi nitawakabidhi mifuko 100.
Takbir! Takbir!
Na unajua wanasema chochote unachokisema Ni umeshushiwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Sahihi.
Sasa hili la kuongeza limeshushiwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa kadri tunazidi kwenda mbele, Mwenyezi Mungu hatujui atatushushia lipi jingine. Nitaweza kufanya zaidi kulingana kadri Mwenyezi Mungu atafanya nini, atakubariki.
Allah akujalie heri hapo.
Maana kwa pesa hii tuliyoisema ya bilioni 1 point si pesa ndogo, ni pesa nyingi sana. Na pesa hii kwa namna tulivyo, tukienda kwa kusuasua, jengo letu litakuwa ni gofu, na hatutaki nyumba ya Mungu iwe gofu.
Mimi naitwa Maria Ndila Kangoye, ni mke wa Jackson Kangoye, ni mbunge mstaafu pia. Yote nipende kuunga hoja ya mwenezi aliyosema kwamba imani yetu itulinde. Sisi kama Waislamu tusijisahau tukakazana harambee na vitu vingine tukasahau kulinda imani yetu ambayo inasaidia vijana wetu kukua katika maadili ambayo itaweza kuepusha na masuala mengi ikiwemo masuala ya kubaka, masuala ya ushoga na mengine yote. Dini yetu ndio msingi wetu, imani yetu ndio msingi wetu. Tunapoona tunakuwa na amani, maana viongozi hao wamefanya kazi kubwa. Kwa mimi kama mama mlezi, ninaomba niungane na nyie katika imani ya Kiislamu. Ningependa kuwaunga katika madrasa zenu. Ninataka niwaletee vitabu vya madrasa ili watoto wetu wakue katika imani, ili msikiti huu unaosema kwamba utakuwa unaingiza watu 1000, tusishie hapo kwenye 1000, tuingie mle tubanane, kwa sababu imani yetu inaruhusu. Jamani, nitawasiliana na shehe wa wilaya kama utahitaji, sijajua una madrasa ngapi, kama unahitaji vitabu kama ni 100 au zaidi, tutawasiliana ili mradi imani yetu ende, lakini tutaendelea kuwepo. Leo ni mwanzo, bado hii kazi ni ya kwetu sisi.